Karibu tena ndugu yangu mtazamaji wa Flourish Destiny TV. Leo tutaenda kuangalia namna ya kuseti akaunti yako ya Facebook ili mtu asiweze kuingia hata kama akiwa na password yako. Tutaenda kuangalia kwa kupitia Google Chrome. Utaingia kwenye Facebook account yako. Mimi tayari nimesha login. Halafu utaenda kwenye setting. Kwenye simu yako utaona ni upande wa kulia juu kabisa kuna vimstari vitatu vya kushuka chini, unabonyeza pale. Kwenye kompyuta nitashuka chini, utakuja utaangalia kwa hapa hivi kuna setting. Ukishabonyeza hapo kwenye simu yako utaenda kwenye account setting kama hapa ilivyo, alafu utaenda kwenye security login. Alafu baada ya hapo utaenda sehemu iliyoandikwa use two factor authentication, utabonyeza kwenye edit, alafu utakuja kwenye setup. Hata kwenye simu ni hivyo hivyo, utakuja kwenye set up second factor, utasubiri. Alafu baada ya hapo utakuja kwenye text message au SMS. Hapo utakuja kwenye, unaweka namba yako hapa. Mimi tayari namba zangu zipo, kwa hiyo nitabonyeza hapo kwenye add number, utaweka namba yako hapo kwa mfano, kisha utasend me text message, ambapo ukibonyeza hapa utatuma password ambayo ndio utaitumia kwenye login, japo itakuwa inabadilika kulingana na muda. Kwa hiyo utabonyeza kwenye continue. Hii namba tayari ipo kama nilivyokuambia, kwa mimi nitakuja hapa nitabonyeza enable. Tayari hapa wataniambia niweze kuisababisha ili iweze kupokea password kwa njia ya simu. Kwa hiyo utabonyeza hapo kwenye enable kwamba you must now use code or security key in order to log in to recognize device. Kwa mpaka hapa sasa utakuwa unatumia hizo kodi ambazo utatumiwa ili kuweza kulogin kwenye akaunti yako. Hata mtu akiwa na password yako hawezi akaingia kwenye akaunti yako bila kuwa na namba yako ya simu. Kwa mpaka hapa kwa upande wangu mimi nimeshamaliza. Kwa kila wakati ukilogin kwenye kompyuta au simu ya mtu mwingine, kumbuka itakwambia kwamba save browser au usisave browser. Kwa hiyo utabonyeza kwamba usisave browser ili ukilogin hata mtu akiwa na password yako hawezi akaaccess account yako tena. Kwa hiyo mpaka hapa nadhani umeshanielewa. Kama utakuwa na swali utaangalia upande wa chini, utakuja kucomment ili niweze kukupa msaada juu ya yale ambayo utakuwa hujaelewa kupitia tutorial hii. Basi mpaka hapo nikuambie kwamba akaunti yako iko salama kabisa, haiwezi ikapata tatizo lolote. Hata mtu akiwa na password yako hataweza kuingia kwenye akaunti yako. Asante sana na uwe na wakati mwema.